Alexander TV for professional update.
Nilikuita baby ukakata hilo jina, sweet ukakata hilo jina, sheri wa motema, nikagundua unataka nikuite chombo ya bosi, weno chombo ya bosi, etiringa jeniwo mama mtimize risi mpaka wajue waelewe wewe ndo chombo ya bosi, wendo chombo ya bosi. Thank you.
Yes bani, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Perfect Boy au P-Boy Striker kwenye screen za Alexander TV siku ya leo. E bana, jana tulifanikiwa kuona kazi ya Chombo ya Boss iliweza kudropiwa kwenye channel ya P-Boy Striker. Naona mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, na pia tukirudi siku za nyuma kidogo pia tuliweza kuona kazi ya Decky Real, au sio? Decky Real Mr Antenna. Pia sasa hivi ina K3 .2 kama sijakosea hivi, siku kama moja, na P-Boy Striker Chombo ya Bosi ina masaa kadhaa, ina K3.6. Na tukiangalia hapo nyuma kulikuwa na mabishano kidogo kati ya P-Boy Striker na Mr Antenna, I mean Decky Real, kuwa ipi kazi kubwa, ipi itapindua mwenzake, au sio? Decky Real alianza kuwa atapindua Singomaza, lakini haikuwa hivyo tena. Sasa hivi ishakuwa Singomaza na Chombo ya Boss. Je, ipi ni kali, ipi ni kubwa, ipi itapindua, ipi itapinduka, au sio? Mimi na Thomas Kambi aka 4G, tuzidi kufuatilia kipindi hichi kitamu sana mwanzo mwisho. Inakuwaje kaka?
Shwari, I got you.
Kama kawa ishe vipi?
Zinaenda taratibu.
Naona ni kicheko baada ya kuona mapokezi yamekuwa ni makubwa,
Yaani kawaida mwanangu.
au sio?
Mimi kucheka kawaida yangu sana.
Kubali sana.
Yeah.
Ya kwanza, mapokezi hayo alikwambia nini?
Mimi nilijikuta mafanzi walikuwa na hamu kubwa sana kumsikia P kama P mwenyewe. Kwa nilijisikia mimi kwanza niwape advertise ya chombo ya boss. Wa enjoy nao, lakini vyombo vinaishi na vinakuja.
Au sio? Naona kwanza Singomaza, kwa tuzungumzie kwanza Singomaza. Naona Singomaza sasa hivi inasemea kwenye 80 88 K.
88 hivi.
Kwanza ilivyoenda kwanza Singomaza inakuambia nini mapokezi yale wewe?
Singomaza kwanza ndo alianza kunipa nguvu mafanzi baada ya kunipokea, alafu nilikaa muda mrefu nipo kimya. So nilikuja kujisi huenda nimepokea ile ngoma vile kisa nimefanya na watoto wangu wa kazi. Nikajisi niingie studio nifanye chombo ya boss, chombo ya boss nayo ndo hiyo imeenda. So nilikuja kujikuta mafanzi wana kiu na P-Boy. Kwa hiyo kunipindua hayupo na haiwezekani. Yeah, correctly nasema kweli.
Au sio?
Na
Labda unahisi una kitu gani labda katika uandishi wako, katika melody zako, katika beat zako, katika kazi zako tu in short, ambacho ni tofauti na wengine?
naweza nikasema kwamba uandishi wangu ndo uandishi wa msanii mwingine, lakini mashairi akaja kuwa tofauti. Alafu kwa kufikiria fans anahitaji kitu gani ndo kuna utofauti wa wasanii hapo. So mimi ni mtu ambaye nacheza na kipindi na najua mafans wangu wanataka nifanye nini. So nikidrop basi hiyo inaenda.
Okay.
Ndio kama nilivyofanya Singomaza nikafanya chombo ya bosi, ndo zinapepea kitaa. So mimi nashukuru na nazidi ku relax na enjoy pia.
Au sio? Yeah. Lakini pia kulikuwa ushindani fulani kati yako na Decky Real, kuwa alianza kuwa Biabololo itakuja kupindua chombo, itakuja kupindua Singomaza, au sio?
Nani Singomaza, yeah.
After hapo alidrop kwanza audio kipindi kile. Sasa hivi alidrop, akaja akadrop video pamoja, kama amjapishana sana hivi kama siku mbili hapo, siku moja hapo.
Akatropo video. Siku moja, one day, yeah.
Yeah. Unahisi ilikuwaje pale mpaka aje drop siku ambayo kama kama zinaendana hivi?
Shida moja, sema nini?
Yeah.
Kipindi kile aliwaka bro, nikamwambia basi wewe zima Singomaza. Alafu nilijikuta online mimi nisha posti Singomaza audio na video pia. Lakini nisiwe mnafiki, Singomaza alipeleka puta audio yake ya Biabololo akashinda Singomaza audio. Kwa maana vina SDK kwenye Biabololo anaishi kwenye K6 kama sijakosea. Singomaza audio inaishi kwenye K3. Video ndo mama ndo ishasepa tayari naweza akaipindua tena. Lakini alipost Biabololo nikamgei one day nika upload ngoma, lakini sasa hivi tunaishi kwenye viewers tofauti sana. So Diki ni Diki, P ni P. Mimi naweza kumpindua viewers tokea naishi Kigoma, watu wanaelewa hicho kitu na wakiverify video wataona viewers zinaishi vipi. Kwa Sijinadi naongea ukweli, so apambane azidi kufocus sana.
Hawezi kufocus.
Yeah. Labda unahisi ni kitu gani ambacho umempita hapo, yani mpaka kitu chako kinazidi kuwa bora, kinatizamwa na watu wengi, mafans wanazidi kushobokea vitu vyako. Labda unahisi ni kitu gani hapo?
Yeah. Mimi naweza kusema taifa la nyumbani nalielewa sana. Taifa la hapa kwetu mimi yaani niseme watu hapa nyumbani mimi nawajua sana. Bro kaishi sana mikoani Dizim, Kigoma wapi. Lakini mimi niliishi hapa nikanaelewa hali ya mafanzi wangu wanataka nini, hapa kuna upungufu gani, na nikifanya hivi nitapata faida gani. So hichi ni kitu cha aje na ajifunze, ajue ataishi vipi, na tupelekeshane sahihi. Yeah.
Lakini pia tuliweza kuona mlichezesha Vixen alikuwa ni mmoja, Biabololo alikuwa ni ule ule tena wa Chombo ya Boss. Kwa nini?
Afu yeye kashuti bia bro, mimi nilikuwa shashuti cha mbabosi.
Kweli kwaje hapo?
So mimi niseme kwa Diki mpaka posti kazi faster kabla sija upload kazi yangu, management idai kwamba tusikilize nani Singomaza inatembea vipi. Ya, alafu ngoma ilienda na niseme kwa upande wangu tuliharibia viewers zile ngoma baada ya kuposti Chomba Bosi, kwa sababu wengi waliingia kwenye Chomba Bosi waangalie nilifanya nini. Lakini video vixen aloshuti kwenye ngoma ya Diki ya Biabololo alianza kushuti na P Chombo ya Bosi. So naweza nikasema alimchukua Diki, baadaye mimi nishashuti naye.
Kwa hiyo wewe ndio ulianza kufanya kazi naye mapema.
Hiyo ni kweli na inaeleweka.
So kwa nini unahisi Diki na alimchukua baada ya P kufanya naye kazi?
Mimi sijui secret ni ipi ambayo iliishi kati, lakini naweza nikasema baada ya mimi kuposti zile picha huenda alimuelewa yule demu na akamtafuta kama ameshoot naye.
Alimuelewa?
Huenda alimuelewa yule demu akawa amemtafuta akashoot naye, lakini nilianza kushoot naye mimi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na labda tuzungumzie kidogo upande wa kazi za Mr. Dick Real. Mpaka sasa hivi tunaona after aliposti video after 1 month, baada ya mwezi mmoja.
Yeah. Ndio.
Yeah. Labda unahisi alikuwa na target gani pale kwenye ile kazi yake ya Biabololo? Target yake ilikuwa ni ipi?
Target yake baada ya kuposti video kwenye kipindi cha 1 month nishaposti Singomaza.
Yeah.
Ameweza, mimi siwezi nikaongea vingi, naweza nikasema labda ni program ya wao akina Diki na management. Lakini wangejisikia baada ya siku 3 waposti kazi au baada ya 4 days waposti kazi, wangeiposti. Lakini kazi ilichukua mwezi mzima ndio imeingia video online. So naweza kusema ni harakati zao, niseme mikataba yao au niseme mapatano yake yeye Diki na management yake.
Okay. Au sio?
Yeah.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Moscambek I for jina leo ni Full Masori na Brother P Perfect Boy, au sio bana? Nafikiri ni mmoja kati ya vijana ambao nawaelewa kwa uimbaji, kwa melody, kwa nini, au sio? Yeah. Kwanza tuzungumzie issue fulani hivi kuhusiana na, tunaelewa tena. Yeah, na pia tunaelewa pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Rechopia kwa ushauri, kwa nini mambo kama hao, sio?
Ni kweli, yeah.
Yeah. Kwa sasa hivi tuliweza kuona before kwanza ukaribu wa Rechopia na Mr. Working Boy, namuelewa ule jamaa
Working nani yule hiyo Gaspar ya yule dogo ya fresh.
Gaspar. Yeah. Ulionaje ile mahusiano ya Gaspar na Rechopia?
For sure tu niseme kweli kwamba mimi yale mahusiano kuna clip zinakuja inbox afu unashindwa kuziview nizione. Lakini mimi naongelea kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Mahusiano ya Gaspar na Rachel akijisikia kuishi ni couple nzuri, wataishi fresh. Na kama ni zile kiki tu au zile kazi za video vixen, basi wasanuke, waongee kweli, watu waelewe wanaishi vipi.
Yeah. Au sio?
Basi.
Wasanuke. Yeah. Lakini una jambo gani la kuwashauri Gaspar pamoja na Rechopia?
Kwa mimi na appreciate kama ni couple, basi ni couple nzuri. Kwa upande wangu mimi naongea hivi.
Yeah.
Nimewasupport kama ni couple, ni couple nzuri. Na kama ni kiki tu za video vixen au kiki za kusema kwamba wanatongozana, basi wasanuke, watu waelewe, tujue tutawasupport vipi. Kwa mimi nasubiri mwaliko wa ndoa Rechopia na Gaspar.
Sio.
Naweza nikatimba sini ni hela tu. Afu na fly na naingia kwenye harusi fresh.
Yeah.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie issue fulani pia ambayo iliweza kutrend kitaani pia na kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii. Pia tuliweza kuona mashabiki walikuwa wanamcompare Gaspar pamoja na Avri. Ulionaje ile kumcompare Avri pamoja na Gaspar au Gaspar pamoja na Avri, kwa compare katika uimbaji, katika uandishi, katika melody? Ulionaje ile kitu?
Kwa Kwanza mimi nitapenda nitofautishe kitu fulani. Gaspar anaimba, Avri anaimba. Shida moja, uandishi ndio upo tofauti sehemu fulani, au niseme melody ndo zipo tofauti. Gaspar anaishi kama Wanaija hivi, kama Nigeria, lakini Avri hata akiflow vipi, mimi namuelewa Avri ni mtu hapa, alafu sijui kama atamfikia Gaspar kwa kiwango kile anachokifanyia Gaspar. Huenda akae muda amkopi, alafu waishi wapimishane. Lakini Avri namuelewa Avri anaishi vipi, Gaspar anajua Gaspar anaishi vipi. Kwa hiyo sasa nikasema Avri amemshinda Gaspar au Gaspar kamshinda Avri, hapana. Lakini Avri anaandika, anajua kuimba. Gaspar anaandika, anajua kuimba, lakini melody zile ndo zipo na utofauti fulani.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Okay, uambie neno la mwisho mashabiki kuhusiana kwanza kumkompea Gaspar pamoja na Avri.
Kwa upande wangu naweza kusema wanaweza wakakompea, kwa maana wote ni maartist. Wanaweza wakakompea wakawatofautisha fresh. Lakini melody ya Avri na Gaspar kuna different kubwa sana, tofauti kabisa. Gaspar akisema flow utahisi ni Rema, ukahisi ni techno, hivyo hivyo.
Yeah.
Na Avri asichange muondoko ambao alikuwa anauimba.
Yeah.
Kwa maana ngoma mpya hii ya nani, ngoma yake ya Amina.
Amina. Yeah.
Mimi naona kama anataka kuflow anaelekea kumfuata Gaspar. Hapana, sitaki vile, afu mimi sijapenda yeye.
Yeah.
Na sio kwamba na mtibua nguvu au niseme namshusha power fulani, hapana.
Yeah.
Nitaka kumwambia tu asiwe mtu wa kufuata mkumbo, aishi pale alipoishi tu Avri. Tulifanya sema na Elena vile kwa singeli melody alifanya duro ikaeleweka, alifanya ngoma yake ya nani ikawa imeeleweka. So asimfuate Gaspar. Gaspar alimkuta pale, amwache vile tu. Watu hawakompare kwenye melody mbili tofauti na wapelekeshane fresh, yeah.
Yeah. Nakubali sana.
Asante.
Okay, neno lolote kwa mashabiki wa Alexander TV wanaokufuatilia muda huu hapa.
Sasa mimi nawapenda sana. Alafu nazidi kuwashukuru kwa maana subscribers zinazidi kupanda kwenye channel ya P-BOY Striker. Appreciate, thank you. Alafu nataka kusisitiza kwamba channel ya P mzidi kusubscribe na channel ya Alexander TV pia.
Yeah.
Haitoshi, kuna kibao kinaishi pale kwenye channel ya P-BOY Striker. Ndo kama issue ambayo inaishi kwenye wiki nzima au mwezi. Chombo ya bosi, so nahitaji challenge.
Au sio?
Na post status WhatsApp.
Nakubali sana. Au sio?
Yeah.
Yeah. Neno la mwisho kwa Mr. Antenna.
Mr. Antenna focus sana. Afocus sana. Ni hapa moto moto mawe mawe.
Au sio?
Akija mkono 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 fresh.
Nakubali.
Sema mimi namuelewa lakini akaze.
Akaze.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G. Behind the camera niko na International Boy aka kubwa la madui. I mean Director Peter. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.